Jina la hadithi: Msitu Usio na Ramani, wanafunzi walioingia pasipo kujua. Safari ya majaribu ilianza kama safari ya kawaida ya wanafunzi wa mwaka wa pili wa chuo cha Majimaji Institute of Science. Walikuwa kwenye kozi ya ekolojia ya Afrika na walitaka kufanya utafiti wa uoto wa asili kwenye msitu ulioko nje kidogo ya mji wa Kiluguru, Tanzania. Wakiwa dwesas kwa jumla, wavulana sex na wasichana shes, waliingia kwenye msitu wakiwa na vifaa vya utafiti, kamera, GPS na chakula cha siku mbili. Walikuwa na mwongozo wa ramani ya kawaida ya serikali, lakini hawakujua ramani hiyo haikuonyesha eneo moja maarufu kwa wenyeji kama msitu wa kilio. Wenyeji waliwaonya kwa sauti za chini, open quote, huo msitu una sauti zake, ukisikia ukilia usijibu, ukiona kivuli usikimbie, na kamwe usivunje kitu kilichoanguka chenyewe. Close quote. Lakini wanafunzi walidhani ni hadithi za kizamani. Sehemu ya pili, kutokea kwa mambo ya ajabu. Siku ya kwanza kila kitu kilikuwa kawaida hadi jioni walipopiga kambi. Wakati wakipika chakula, Salma, mmoja wa wanafunzi, aliona kivuli cha mtu akitembea mbali kwenye miti. Alipoita hakukuwa na jibu. Baadaye walipoanza kulala, walihisi sauti zisizoeleweka, sauti kama ya mtu kulia na nyingine kama nyoka wakiongea. GPS yao ilianza kupoteza mwelekeo. Ramani ikaanza kuonyesha njia zilizokuwa hazipo. Miti ilionekana kama inajirudia kila walikopita, kama vile walizunguka kwenye duara lisilo na mwisho. Siku ya pili, Victor, mwanafunzi aliyependa utani, aligusa jiwe lenye maandishi ya ajabu lililotahadharisha, usipovuka kwa nia safi, utakaa milele. Mara tu alipoligusa, ardhi ilitetemeka kidogo na upepo wa ajabu ukapita juu yao. Sehemu ya tatu, msitu wafungwa. Wakati walipojaribu kurudi, njia walizopita zilikuwa hazionekani tena. Badala yake walikuta njia mpya, lakini kila walipoifuata walijikuta kwenye sehemu ile ile, karibu na mti mkubwa wenye mashina manne. Kila wakati walipita pale, mti huo ulikuwa mkubwa zaidi. Milango ya msitu ilikuwa imefungwa, si kwa mbao wala kuta, bali kwa nguvu za giza. Kila mmoja alianza kuona ndoto tofauti. Salma aliona marehemu wake akimuita aingie ndani ya mti. Victor alijiona kwenye chumba cha giza akiwa pekee, akikaa na kulia kwa pamoja. Nuru alisikika kwenye masikio ya wengine ikisema, kiongozi wenu amechaguliwa. Sehemu nne. Katika usiku wa tatu, mvua kubwa ilinyesha, lakini sehemu waliokuwa haikuguswa na tone. Badala yake waliona moto wa bluu ukiwaka katikati ya msitu. Ndipo kiumbe aliyevaa mavazi ya giza alitokea. Uso wake haukuonekana, lakini macho yake yalimetameta kama taa. Alisema kwa sauti isiyo ya binadamu, open quote, hii ardhi ni ya waliotangulia. Mmevuka bila kibali. Mmoja wenu atakaa, wengine wataondoka, lakini kwa gharama. Close quote. Wanafunzi walijaribu kukimbia, lakini kila mmoja akajikuta kwenye chumba tofauti, chumba cha kumbukumbu chenye sauti zao za zamani, hofu zao na makosa yao yaliyopita. Sehemu ya manga. Asubuhi ilipofika, walijikuta wote wakiwa wamezimia karibu na ule mti mkubwa, lakini mmoja hakuamka, Victor. Kwenye shina la mti uliandikwa kwa damu, mmoja ameshaguliwa, njia imefunguliwa. Close quote. Wengine walipata njia ya kutoka msituni. GPS ikarudi kawaida, lakini walipojaribu kuelezea kilichotokea, hakuna aliyeweza kuelewa. Waliporudi chuoni, picha zote walizopiga zilikuwa tupu. Ramani zao zilirudi kuwa sawa. Walichobaki nacho ni kumbukumbu zisizotulia na ndo usiku. Mwisho wa sehemu ya kwanza.